Jina langu naitwa Mbeki Mbeki, mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Kagera. Kama mnavyojua, kesho tuna usiku wa waandishi wa habari kwa kushirikiana na uongozi wa mkuu wa wilaya, kwa maana ofisi ya mkuu wa wilaya ya Karagwe, ambayo itafanyika LCT pale Kayanga. Lakini leo tumefika kwenye gereza la Kayanga, ambalo ni gereza la wilaya, kwa lengo moja tu, kuhamasisha sensa kwa wafungwa ambao wako gerezani kusudi waweze kupata elimu ya sensa. Kama mnavyojua, tarehe 23 mwezi wa 8 itakuwa ni siku ya sensa kitaifa. Sasa waandishi wa habari kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Karagwe tumeona angalau tuje na chochote, lakini bado tuje na elimu kwa ajili ya wafungwa waweze kujua kitu kinachoendelea, kwa sababu sensa kama unavyojua ni jukumu la kitaifa, ni jukumu la kila mmoja, kwamba kila mmoja anastahili kuhesabiwa. Sisi tumeona tufike angalau wafungwa tuweze kuwapa elimu, hata kama wako ndani, lakini wajue kwamba ni Watanzania. Wanapaswa kupata haki zote za kielimu, wanastahili kupata maji, wanastahili kupata huduma za kiafya. Kwa hiyo ndio maana tumefika kuja kuwaona na kuwajulia hali na kuwapa kile tulichokuja nacho. Vitu tulivyokuja navyo ni sukari, tumekuja na sodo kwa maana ya taulo za kike, tumekuja na sabuni, mafuta na vitu ambavyo vina thamani ya shilingi 250,000.
Ndiyo, kwa majina naitwa mrakibu msaidizi wa magereza John Masalulimbu ambaye ni mkuu wa gereza la Kayanga hapa wilaya Karagwe. Leo tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2022, gereza hili limepokea umoja au timu ya wanahabari kutoka wilaya Karagwe. Wanahabari hao wanatoka vyombo mbalimbali vilivyopo hapa Karagwe na nje ya Karagwe. Wanahabari hawa wameguswa na namna ambavyo jamii inatakiwa iwatembelee watu wenye uhitaji kwa maana ya wafungwa na mahabusu walioko gereza hili la Kayanga. Wanahabari hawa kwa moyo wao mkunjufu, kwa moyo wao wa huruma kwa wafungwa na mahabusu, leo wamewatembelea wafungwa na mahabusu wa gereza hili la Kayanga, sehemu ya wanaume na sehemu ya wanawake. Mambo mawili makubwa wameyafanya. La kwanza, wamewaona watu ambao wamekuwa wakihitaji sana kuonwa na jamii ya nje. Baada ya kuwaona, wameongea nao mambo mbalimbali ikiwemo kuwafariji na kuwapa kile kidogo kama msaada ambao walikuwa nao. Pili, wamewahamasisha kwamba kuna zoezi la sensa mwaka huu. Usiku wa sensa utakuwa tarehe 23 mwezi wa 8. Wamewahamasisha ili hata wale wanaofanikiwa kutoka, kwa mfano wale mahabusu wanapotoka huku waende nao wakahamasishe wale watu walioko kule vijijini na sehemu wanakoishi. Lakini hata wale wanaobaki humu wamepata kuelewa vizuri kabisa kwamba kumbe hiyo siku hakuna Mtanzania atakayeachwa katika zoezi hilo, na kwamba kila Mtanzania ana wajibu wa kuhesabiwa siku hiyo. Kwa hiyo hata hawa wamekuwa na imani kwamba siku hiyo ikifika, siku ya sensa, watahesabiwa sawa sawa tu na Watanzania wengine. Pamoja na yote hayo, niseme kwamba sensa kama inavyozidi kuhamasishwa na viongozi wa kitaifa, vyombo vya habari, ni jukumu la kila Mtanzania, kila Mwanakaragwe, kila mtu ambaye siku hiyo atakuwepo eneo fulani ahakikishe ameitikia wito wa kuhesabiwa kwa sababu ni jukumu letu la msingi wa Tanzania. Asanteni sana.
La leo la kutembelea magereza wafungwa, lakini ambao tunaandaa usiku wa waandishi wa habari, nimekuwa katibu wa zoezi hili na tumefika magereza kwa ajili ya kuwasalimia wafungwa na kuwapatia zawadi mbalimbali, na mengi tumefanya, lakini kikubwa Watanzania tuendelee kuwasupport walioko magereza, kuwatembelea, kuwafariji na kuwapatia chochote ambacho tunaweza kuwapatia. Lakini ishu zima kama kesho tunapozindua zoezi la sensa, tuendelee kujitokeza ama kujiandaa kwa ajili ya kushiriki zoezi zima la sensa ya watu na makazi, lakini hasa pia akina mama, naamini hawatotuangusha akina mama wenzetu. Tujitokeze kwa wingi na tushiriki zoezi hili. Lakini pia vyombo vya habari na waandishi wa habari tuendelee kuhamasisha zoezi hili kwa ajili ya kuisapoti serikali na hatimaye kuweza kufikia malengo ya kufanyika kwa sensa.
Bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.